Karibuni watazamaji wetu wa Miwago TZ. Tuko na Mheshimiwa Dennis, katibu wa kata ya Wazo. Yeye atatuambia dhumuni lake kubwa la kufanya mkutano mkubwa kama huu na sababu zake na tukio zima linahusiana na nini. Karibu mheshimiwa.
Kwa jina anaitwa Dennis Modest Liheta, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo. Nina furaha kubwa kuwajulisha wananchi wote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba leo tuna tukio kubwa la kihistoria, lakini ni tukio la uzinduzi wa sherehe zetu za maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Toka mwaka 77 mpaka leo, dhahiri ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 47. Ndani ya kata ya Wazo yapo mengi ambayo ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sekta ya afya, miundombinu, lakini tumeona jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo hii katika mkutano huu maalumu tutakwenda kuzungumza mambo mengi ya kuimarisha chama chetu na jumuiya zake, lakini yapo mafanikio ambayo ni lazima yanabeba azma nzima ya kata ya Wazo, kata yenye jumla ya wakazi 153,016. Tumebeba mustakabali mzima wa kata hii kama dhamana ambayo wananchi wamekipa Chama cha Mapinduzi, nacho kinasimamia vyema serikali yake. Kwa hiyo leo ni siku ya uzinduzi, lakini tutakwenda kufanya tathmini ya utekelezaji wa ilani. Kilele tutafanya tarehe 4 katika uwanja wa Panga uliopo mtaa wa Wazo. Tutafanya kilele cha kufunga maadhimisho haya. Kutakuwa na burudani nyingi, lakini yapo mambo kadha wa kadha. Mbali na hayo, tutakuwa na matukio mengi. Tarehe 1 tunayo jumuiya yetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya vijana itafanya operation pandisha bendera kijiwe kwa kijiwe, mtaa kwa mtaa. Lakini tutagusa huduma za kijamii, hususan jumuiya yetu ya UWT tarehe 2, nao wana tukio ndani ya kata hii ya Wazo. Tutakuwa Madale, zahanati, lakini tutatembelea vituo vya watoto yatima kuweza kuona maendeleo ya malezi katika vile vituo yanavyokwenda. Jumuiya yetu ya wazazi hali kadhalika itahusika na masuala mengi ikiwepo usafi na kampeni mbalimbali za uhifadhi wa mazingira ndani ya kata ya Wazo, kuelimisha jamii pia juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira yetu. Lakini tunahamasisha wananchi wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu 2025, kuweka kura nyingi za kishindo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa 2025. Lakini tunasema tunaanza na serikali za mitaa. Ewe mwananchi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee.
Na katibu wetu, na tunashukuru katuhakikishia kata ya Wazo iko salama na iko madhubuti. Tunawatakia shughuli njema ya maandalizi ya uchaguzi na pia tunawatakia sherehe njema ya kufikisha miaka 47 ya chama cha CCM. Asante.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.